Nishampata muda kuanzia chini mpaka juu.
Mungu anakuona.
Mimi nachukua kati hapa.
Chukua na yeye aonekane kwenye nani? Kwenye runinga.
Simba tangu ianze ligi nafikiria sio kwa sisi tumekuja walimu nyuma, hata kwa mwenye tumkutana alikuwa ashafanya kazi nzuri. Yaani vile tunaenda tunaongezeka, kazi inaendelea na kuwa vizuri, bila kusahau support yetu tunapata. Tunapata support kubwa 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 sana. Unaona watu wana hamu ya kitu. Hatukufuzu kuendelea, lakini unaona kila mtu alikuwa ana hamu ya kufika mbali, lakini pako yale makadara Mungu ameshakuandikia. Tunayakubali. Okay, out. Unasikia? Game ya kwanza, game ya pili. Niliwaambia kama wakati mashindano kama vile haya, kila ukienda unaenda unacheza unapanda. Vile unafuzu ya kwanza, ukienda ya pili, timu kubwa zaidi. Unasikia? Ndio unajifunza, miaka mingi timu haitoki. Hivi sasa ndio tunaona sasa kwenda kuona utamu wa kutoka nje. Yaani pressure iko nyingi. Alafu unakutana kitu kingine chenye sio kizuri. Yaani Simba inacheza, Yanga inaizomea, Yanga ikicheza Simba inaizomea. Hiyo kule unacheza huko hauna pressure, hakuna mwana kuzomea, unasikia kama vile hichi kitu kinaponza. Usifikire tu kunafanya jua ushabiki, lakini nchi yenu ndio inarudia nyuma. Wacheza wazomeane huko, lakini ikibidi kimataifa wanashirikiana na ni sio Yanga inacheza, sio Simba inacheza. Mnasahau kitu kimoja, kama sijui kama Yanga ni nchi nyingine au Simba ni nchi nyingine. Hakuna pressure gani? Wakati unaanza ligi unajua tutacheza mechi, pressure ni sema inakutaka uwe makini zaidi juu hakuna tena mistake. One mistake unashuka, na tukishuka ile fasi itakuwa vigumu kuparudia. Ndio maana tunakuja tupambane kila kitu, tujue kama tuhakikishe kama ile fasi tunapabaki. Ikitaka hata ile difference ya point moja, lakini tuwe tuko juu. Tulianza tuko juu, tunaomba Mungu atusaidie tumalize tuko juu. Wote mwenye iko njiani sisi tutacheza naye, sina tuna wasiwasi. Asante.